Pia nawasalimia wasikilizaji wote.
Amina sana bwana, tumetoka kusikiliza kazi yako. Sasa kaka, tuanzie karibu tu, tusiende mbali. Huduma wakati fulani inabadilika. Nikiongea na wenzako ambao ni waimbaji, wanasema bwana, siku hizi tasnia inabadilika badilika, sio kama zamani. Nataka na wewe tusikie kauli yako, wanachokisema ni kweli au kuna vitu hatuvielewi huku nyuma ya pazia?
Huduma haijawahi kubadilika na haitakuja kubadilika. Wanaobadilika ni watu.
Okay.
Kwa hiyo watu ndio wanabadilika. Huduma asili yake ni Mungu, na Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele, habadiliki. Kwa hiyo nafikiri ni tafsiri tu, kila mtu anakuwa nafikiri kilichobadilika ni huduma, lakini huduma haibadiliki, wanaobadilika ni watu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema sijui huduma inabadilika, wewe hata usihangaike, muangalie yeye ukagundua ndio aliyobadilika.
Okay. Kumbe watu ndio ambao wanabadilika, wanaamua kujificha kwa kauli hiyo.
Na ni tafsiri tu.
Sawa, nimekuelewa vizuri kaka. Nafahamu umeanza siku nyingi, uliwa inspire siku hizi unafanya nao kazi. Nataka utupe uzoefu kidogo wa kazi hii ya Mungu ambayo Roho amekukabidhi na unatuhudumia sisi ambao ni waraji wa kazi zako. Changamoto ni zipi tangu umeanza kufanya huduma hii mpaka hivi sasa, alafu tunakuelekea tutafika salama?
Changamoto ni shetani, kwa sababu yeye ndio mpinzani wa huduma yetu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, na habari njema ni kwamba yani anaanza kupigana akiwa ameshashinda. Yaani sana unaenda ulingoni, kabla pambano halijaanza tayari alishashinda, au timu kaishafunga magoli kabla hata mpambano hajaanza. Kwa hiyo kwa lugha ya kibinadamu yeye ndio changamoto, lakini kwa lugha ya kiroho hata yeye pia sio changamoto. Hilo ndio jambo zuri tuonalo kwenye mambo ya huduma.
Okay.
Ndio.
Mara nyingine watu tunashindwa kusonga mbele kwa sababu tumewashika wengi. Unakuta unao watu wengi ambao wanakukwamisha kufika kule ambako unatamani kufika. Kaka yetu, nataka utuambie uliojaribu kuwashika mikono tangia umeanza huduma hii, unaona wote wako vile ambavyo ulitamani iwe au wanakuangusha?
Sasa sijui majibu yangu kama utanielewa.
Ndio.
Kama umenielewa vizuri, huduma hii ni ya Mungu, na sisi kama wanadamu au kama watumishi wetu tumetangulia au tumefuata, hatunaga wa kushika mkono. Mungu ndiye anashika mkono watu, ila kunakuwa na wale watu wanaoiga mwenendo wetu na wanatakiwa kufuata, na sio lazima tuwafahamu.
Ndio.
Anaweza kawa Mwanza huko Dar es Salaam, lakini anaiga. Biblia inasema waangalieni wale waliotangulia, alafu igeni mwenendo wao. Sasa mtu anayekuiga akiiga na akafuata, iwe kwa uzuri au kwa ubaya, sidhani kama inakuwa sahihi kusema umemshika mkono au amekuangusha. Sasa atakuangushaje? Kila mmoja anapambania namna yake fulani, lakini tu niwatie moyo wale ambao wanahisi wameangushwa au wameshikwa mikono kwamba wa focus yetu ya kwanza na mtu wa kwanza anataka tushike mkono ni Mungu mwenyewe. Hawa wanadamu tukaiga, watatutia moyo, watatufariji, lakini haimaanishi wanatufariji from nothing. Kunakuwa na kitu ambacho tayari mtu anacho. Kwa hiyo mtu akija sasa akakwambia Mr. Mtangazaji, songa mbele, haimaanishi ndio anazalisha ulicho nacho.
Ndio.
Wewe tayari unacho, ila amekupa tu neno la kusonga nini, kusonga mbele.
Mbele.
Kwa hiyo kwa moyo unyenyekevu kabisa, yule anayekutia moyo hatakiwi kujifanya yeye ndio amekushika mkono, na wewe unayetiwa moyo hutakiwi kumdharau na kusema ati anatushika mkono Mungu.
Okay.
Sio kama unaelewa hiyo lugha. Kwa kila mmoja ashiriki na kujua namna gani huduma zinaenda, namna gani zinafanyika na katiba yetu ambayo ni Biblia inasemaje.
Yeah. Ndio.
Hilo ndio jambo la msingi, na tukienda hivyo tutamwona Mungu na Mungu atatukuzwa kwenye maisha yetu.
Sawa. Kaka yetu, ni aina ya mziki ambao uliamua kutumia kama masimulizi fulani ambayo yamejaa ujumbe unaovuta hisia, huenda ndio watu wakapenda sana hicho kitu ambacho ulikuwa ukikifanya. Nataka uniambie komenti za watu haswa huko YouTube, labda mtu akisikiliza nyimbo yako vile unazichukulia na zinakujenga vipi kwenye huduma yako.
Labda nikupe tu taarifa, albamu hiyo unayosema ya simulizi ni albamu ya tatu, na Majaribu ni mtaji wa kwanza, imetoka albamu ya pili, zote hazina masimulizi.
Nayo na masimulizi.
Ndio.
Kinachofanya mtu kupenda au kuguswa sio masimulizi, ni nguvu ya Mungu iliyo ndani au nyuma ya nyimbo hizo.
Ndio.
Kwa hiyo hata kesho tukifanya tofauti, bado watu watabarikiwa as long as Mungu yupo ndani, sababu kusimulia peke yake hakutoshi, maneno mazuri peke yake hayatoshi, muziki mzuri peke yake hautoshi. Nguvu ya Mungu inayokuwa nyuma ya mambo ndio inayofanya kushika watu na watu kutulia na kusikiliza, na hiyo nguvu anaiamua Mungu mwenyewe. Kwa hiyo.